Mimi naitwa Mr. Kimbi Kimbi. Leo nataka kuongelea mambo ya Azimio huko Mombasa. Baba Raila Amolo Odinga, na kuomba angalia gavana wa Mombasa Abdul Swamad Mohamed Nassir. Huyu gavana wa Mombasa ni mjamaa anafanya kazi kwa mazingira ngumu sana. Anafinywa sana na serikali ya UDA, analazimishwa na vitu mingi, lakini amesimama. Sababu huyu gavana ananacha talents za vijana, anainua vipawa. Kama kuna wakati nilikuwa Mombasa, yeye ndiye alinifanya nikagundua mimi naweza fanya kuigiza, gavana wa Mombasa. So mimi nasema hivi, Abdul Swamad Mohamed Nassir, tafadhali gavana wa Mombasa, simama na youth, sababu youth ndio future wa Mombasa. Lady Sofia alinifanya nikamjua yeye, na yeye pia hajachoka kusimama na watu wa Mombasa. Ni wakati wetu sisi kusimama na yeye na kupigania haki ya wana Mombasa. Bandari irudishwe Mombasa, wakazi wa Mombasa wapate haki yao, na watu waheshimu gavana wa Mombasa. Hapana chokoza gavana, watu wa UDA wachaneni na gavana wa Mombasa bwana. Abdul Nasir sio mtu mwenye ako na maneno mingi na ana pere pere mingi na porojo. Kwa nini mnamsumbua? Wacheni kumtishia. Mnaweka wahalifu kwa serikali, mnakuja mnashika watu innocent. That will not happen in this country. Rais William Ruto, asante sana baba wa taifa, umefanya kazi, umefanya kazi. Hongera Bwana Ruto, hongera mwanaume kamili, hongera. Na ninajua umesema Wahindi waende, wametunyanyasa, wamepiga kelele kwa kichwa yangu, panto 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 panto, hatuna amani. Wahindi wanatuita mpaka ginene majina yenye hatuelewi. Kuna Wahindi wenye ni wazuri sana, Mungu awabariki hao, sababu wao pia wanasimama na Wakenya. Na kuna wale wenye wako na roho ya ukoloni. We cannot be colonized in our country. Sisi tunaishi vizuri na watu, na watu wanatutumia vibaya. Currency yetu inawatajirisha na wao wanatutumia vibaya. Baba William Ruto, leo nakupatia take chenye ulipatia ule mjamaa. Mambo ni matatu: akufe, ahame, ama ya tatu ilikuwa ni nini? Nani?
Aende mbinguni, ahame ama aende kwao.
Aende mbinguni, ahame, ama aende kwao. Asante sana Ruto, sababu wewe umeshaona mbinguni, umejua ni nini inafaa ifanywe mbinguni. Wewe umekaa na Yesu, sababu wewe ni ndugu ya Yesu, wewe ndio unajua kupeleka watu mbinguni. Siku inakuja Wahindi wataenda, huyo jamaa naye aende mbinguni. Mumias ni yetu. Hakuna venye unaweza kuja kwa nchi ya wengine alafu unatoa kesi. Shame on you. Kama ningekuwa ni Idi Amin, huyo jamaa angekuwa kanyonga kanyonga. William Ruto unatekeleza majukumu. Na Gachagua, naongea na wewe leo kama mwanaume mwenzangu, man to man talk. Usikubali watu wa Mount Kenya watawanyishwe. Usikubali watu wa Mount Kenya wapiganishwe. Gachagua, hii ni exercise nakupea wewe. Ulisema wewe ni kijana wa Mau Mau. Mau Mau ilikuwa movement, Mau Mau ilikuwa group, Mau Mau ilikuwa organization na ilikuwa organized. Tafadhali na kuomba leo watu wa nyumba ya Mumbi wasitoanishwe hata kidogo. Watu wa Mount Kenya, watu wa Nyandarua, watu wa Meru, watu wa Tharaka Nithi, watu wa Murang'a,
Kiambu.
Watu wa Kiambu, tafadhali nyumba ya Mumbi ishikane. Kaeni chini mjue shida ni nini. Sababu Uhuru aliwaambia mkasema oh, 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 mukiimba ati netwanoga ni Uhuru Muigai riu ri andu a nyomba ni mwanoga ni Uhuru Muigai Kenyatta riu ri kamba iko kwa singo. Mwimbaji wa Mkikuyu anaimbaga ni eyo ni ngomo, hey, eyo ni momo omothe twe mugithine ya Ruto na Gachagua maratunya andu mbeca maranina andu na rĩu mũrakirĩte mũrakira nĩ atia mumenyamaza kwa nini? Reke ngwĩre andũ a nyũmba ya Mũmbi, kwĩna Ngai igũrũ, kwĩna Ngai ũmwe wa Mũmbi. Handũ wa nyũmba ĩmwe hawafai kupigana, handũ wa baba ĩmwe hawafai kurushiana maneno. Mũrauma gĩcagi ĩmwe, mũrauma ithuĩ nyothe mwe Agĩkũyũ, mumenyere kuna siku mtahitajiana. Msiuane Wakikuyu. Mimi Kimbikimbi, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkenya. Sifurahii wakati Jubilee UDA wanapigana na mnapiganishwa na mtu mmoja. Mtu asiwabebea akili bwana. Nyinyi ndio watu mlikuwa mnalisha Kenya kuanzia 1960. William Ruto, ambia wa China wabebe barabara waende nayo. Hatukuli barabara. Wabebe barabara waende nayo. Uwe. Watu wache Kenya yetu kama tunaishi na amani. William Ruto, wewe ni mchapakazi. Nyorosa wa China, nyorosa wa Hindi. Alafu kuna watu kabila zingine zina sneak ndani ya Kenya.
Somalia.
Kuna watu wana sneak ndani ya Kenya. Umesema ni wakina nani?
Wasomali.
Ni yeye amesema, sio mimi. Kuna watu wana sneak ndani ya nchi yetu. Angalia borders. Tuko na chakula kidogo yenye inatutosha. Wengine wana sneak. Sasa bei ya chakula inapanda. Bei ya house rent inapanda. Wa Nigeria wana sneak Kenya, wa Rwanda wana sneak Kenya, wa Sudan wana sneak Kenya, wa Congo wana sneak Kenya, Eritrea wana sneak Kenya.
Wa Sudan. Wa Kongo.
Na nyinyi mmenyamaza.
Boda zetu zimejaa.
Polisi wa boda mnafanya nini? William Ruto, enda boda, fanya reshuffle. Polisi wa boda waache kutupima wazimu. Bangi inaingia Kenya kupitia hizi boda, mnanyamaza. Wavutwe kazi wote na wakati wa mshahara, na wawekwe mahali wachapwe hiyo matako yao viboko, na wafukuzwe Kenya waende waishi huko.
Na wafukuzwe.
Wakati tunapambana uchumi kuja Kenya mzuri, nyinyi mnapambana kuleta ufisadi. William Ruto, watu walikuwa wanasema wewe ni mwizi, walisema wewe ni mfisadi. Sasa fanya kazi. Hiyo ndio option. Option ya kwanza, fanya kazi. Option ya pili, leta unga, wacha mchezo.
Chini.
Ya tatu, maisha ya Wakenya kuwe chini. Sakaja, na kuambia hivi, wewe ulikuwa super senator, sasa wewe ni super governor. Kumbuka akili yenye ulikuwa nayo kwa senator ya kufanya kazi ndio uko nayo hapo. Ama ametoka na akili.
Bado ako nayo.
Akili ya Sakaja imeenda.
Bado ako nayo.
Sakaja, kama uko na akili, watu wanalala njaa. Mchele itatusaidia. Mchele tutakula, tutaana, tutakufa. Mchele iko na GMO ndani, hatutazaa. Wacha kutupatia mchele na peleka jela. Peleka remand.
Hao hawana chakula.
Sisi tuambie jinsi ya kupata hiyo mchele. Tunataka kazi kwa Kanjo. Watu wa Jacaranda tunataka kazi kwa Kanjo. Sakaja, nimekupatia wiki mbili. Reply Oh, Nairobi tunafanya maandamano ya Sakaja.
Tuanze kumtoa kwa kiti.
Wa MCAs wote wa Azimio wenye mko City Hall, vijana wanataka kazi, tumechoka. Wakati wana recruit Kajo, wawache kutafutana kwa majina. Sakaja ya maplamba. Huyu jamaa amesomea kazi gani baba?
Ya plumber na mimi ni mason. Mason.
Mjamaa jielewi. Yeye ni mason. Naambia Sakaja, angalia watu wa Nairobi. Asante sana.